Mbappe acheza mechi ngapi bila kufunga magoli? Kacheza mechi 4. Mechi Mbappe ni mchezaji mdogo mbaya. Alianza katika kombe la ufunguzi Super Cup kafunga bao hizi. Baada ya ligi kuu kaenda mechi 3 mpaka 4 kufunga magoli. Mbaya. Ni mbaya. Sasa tunataka tuseme hivi, ligi kuu Tanzania bara kuna vilabu 16. Kuna vilabu katika vilabu 16 ukichukua wachezaji 30 ni sawa sawa na wachezaji 480. Mchezaji mwenye thamani kubwa ni Prince Dube, ana goli 9, ana assist 7. Yaani ukisema mchezaji mwenye thamani anabeba NBC ni Prince Dube. Kwa sababu mchango wa 16, tuambie mchezaji gani mwenye mchango wa bao 16 zaidi ya Dube? Wote wale. Kwa Dube ana brand NBC. Hata leo Singida hapa mnapata faida kucheza na Dube kwa sababu Dube mchezaji mkubwa.
Bwana asante sana.
Sio na hoja. So ana magoli 4 sasa hizi, si ndio? Matatu.
Masanza unaenda wapi?
Shukrani.
Unaenda wapi?
Sasa si elimu.
Unaenda wapi?
Kubali.
Haya, tuendelee.
Sasa tuendelee sasa. Hapa tupige dozi.
Asante Kwasi.
Unasemaje kijana wangu, ushakuja sasa? Bwana, na mimi nileka listi. Inawezekana mdogo wangu Simani umechelewa. Tulikuwa tunacheza na chawa wa Simba Sports Club. Simba na machawa wao ligi kuu Tanzania bara. Chawa wa kwanza ni Singida, chawa wa pili ni Azamu, chawa wa tatu ni Namungo, chawa wa nne Tabora, chawa wa tano ni Coastal Union.
Union.
Sasa hivi anaenda kucheza na machawa wake. Anaanza kwenda na chawa wake mkubwa sasa hivi ambaye anakutana nani?
Ambaye Namungo.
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 Mgunda alikuwa kocha timu gani?
Wa Simba.
Simba. Kagere kwa timu gani?
Simba.
Ela Sonyoni? Simba.
Simba.
Na yule anayefadhili Namungo katika timu gani?
Basi bora tuishi hapo.
Sikiliza, tunabaki kuwa ni chawa wake.
Kwa mwalimu, timu ikifanya
Sikiliza basi. Baada ya kumeza chawa wake yule tarehe 24 ana chawa wake mkubwa Azam hapa KMC. Baada ya Azam ana chawa wake mkubwa tarehe 29 ni nani? Coast. Sisi tunachokifanya leo tumempiga chawa wake.
Union
Ukiangalia katika bodi ya wadhamini ya Singida Black Star, bodi ya wadhamini wajumbe 7 wote wana vinasaba na Simba. Unaelewa? Sasa sisi tumempiga, lazima Simba umie. Na hii ni ishara tosha tunamfunga huyu ili vibaraka wake waone kuwa sisi tunaanza kuwa nani? Tunakula kuku yani na mayai ndio kubwa.
yake. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya lakini.
Yaani ukiwa mkubwa unafanya hivi, yani unapiga chawa na chawa mwenyewe. Leo tumempiga chawa, bado chawa mwenyewe tunataka tummalize. Piga chawa, tunahitaji mwenye chawa. Unajua kuna tembo yuko juu ya mti. Umeelewa? Tunahitaji kudili ambayo amempandisha tembo. Ndio tunaanza na hao wadogo wadogo hao. Baadaye tunafuata tembo kwani yuko juu. Yaani hizi ni dalili za kuumia. Na sisi tumesema, sasa tumesema tunaongoza ligi. Ikifika mpaka tarehe 8 Machi ndio watajua Yanga kama wao wataongoza. Hii ni uoga, ni fear of noun. Wanaogopa kitu ambacho hawakifahamu. Sisi tumesema yoyote ambaye sasa kocha yake atakiamini aje mbele. Huyu ambaye anasema amejificha, Simba tumepiga mara 4. Sasa Simba na Singida nani mzuri?
Nani Singida mzuri.
Hebu mwalimu weka sawa.
Hujajibu swali.
Mwalimu.
Simba tumempiga mara 4 mfululizo, ambao anasema analeta kikosi cha kwanza. Hawa Singida tumepiga mara 2. Ambao tumempiga mara 4 na mara 2, nani bora kwa kiapo kawaida?
Singida mzuri, mimi namjibia huyo.
Ismaili vipi mdogo wangu? Nilimpiga mara 4 mfululizo na nimempiga mara 2, nani mzuri kwa akili ya kawaida?
Sasa Singida si ndio umekutana naye msimu huu mwalimu, juzi juzi tu.
Anasema Singida tumekutana msimu huu. Tunazungumza hivi, mechi yoyote ya maamuzi, sio mechi ya kwanza. Na mkaka.
Mwalimu, hebu tu
Mmiliki wa Singida si ametajwa katika bodi yao yupo.
ni nani?
Si Makuku si mmiliki wa Singida na ofisi yake yuko pale. Na bodi zimetajwa, haijui.
Singida Black Stars.
Ndio mwenyewe ametajwa au kuna mtu mwingine? Na sio yule mwanamama ofisa yuko pale au kuna mtu mwingine? Huyo mwingine ni wako wewe, lakini katika structure ya Singida Black Star yupo mwenyekiti wao Makuku, yuko na sio mwanamama, wako na wajumbe wao ambao ngapi? 10 na ngapi? 12 si 14 sio wapo.
Kuna bosi kivuli ambaye pengine watu wanaona kuna kivuli. Ndio maana mnahusishwa na Singida na Yanga, kuna mahusiano makubwa sana.
Sasa hiyo umesikia. Sasa hiyo ni hoja yako ambayo sio ya kisayansi. Hoja ya kisayansi lazima iwe tangible, inaonekana. Ukisema kivuli sio kweli. Sisi tawi letu, ndugu yetu wa familia ni Simba. Yaani Simba ndo tawi letu sisi. Yaani ukitaja mtu wa kwanza tawi letu kuu ni Simba. Simba anatoka 36 unabavuni kwetu sisi. Simba tumefunga mara nyingi. Simba anatupa vikombe vingi. Yaani mtu wa kwanza, ndugu yetu wa kwanza ni sisi.
Yaani Singida ziko mbali kuliko Simba bwana.
Simba mshaye kumwazima kocha?
Kweli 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 kweli.
Nani si nani?
Simba
Simba ndio tawi letu.
Simba?
mshaye kumchukulia kocha Simba?
Swali zuri sana. So kocha makipa wa msimu uliopita yule Brazil alikuwa kocha wapi?
Alianza kuwa Simba akaja Yanga.
Si baada ya kuachana waliachana na Simba kwanza.
Sio kuachana. Sikiza basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi. Wewe muuliza swali jepesi. Simba ushaye kumwazima kocha? Nimetaja mfano. Sio kuwazima kocha. Sisi hatuwazimi, tunafungua kubwa tunapola.
Simba Yanga kaja wakachukua.
Unajua kuna kuwazima na tumemtaja kocha wa Simba tumemchukua.
Wengi hawajazaliwa hapa, ndio maana maswali kama hayo. Kuna mtu aliuliza swali la zamani hajazaliwa hajui.
Lakini vile vile sio hivyo tu. Sio vile vile tu.
Mzirai aliazimwa na Yanga Simba.
Relax.
Nimekujibia swali hilo.
Sasa. Kwa tafsiri yake maana yake ni nini? Simba sisi ni tawi letu, tunaamua tunavyotaka. Jengo la Simba mwaka 71 sisi tumechangia. Uongozi wa Simba mwaka 36 sisi tumechangia. Kwa ukisema sio kocha tu, hata timu yao sisi ndio tumeanzisha 36. Inawezekana hujui mdogo wangu Israeli.
Unaoja.
Mwalimu Godi amesema hivi, kwa nini wachambuzi Godi Yanga anauliza, na wewe sijui kama umejiuliza kwa upande wako, kwa nini wachambuzi wanaacha kuichambua Young Africans wanakwenda kuchambua ndoa?
Godi nani? Kuna Mungu.
Lakini pia wanauliza pia kwa nini
Mbappe acheza mechi ngapi bila kufunga magoli?
Nyingi.
Kacheza mechi 4. Mechi Mbappe ni mchezaji mdogo mbaya.
Mchezaji mkubwa yule.
Alianza katika kombe la ufunguzi Super Cup kafunga bao hizi. Baada ya ligi kuu kaenda mechi 3 mpaka 4 kufunga magoli. Mbaya. Ni mbaya.
Mzuri yule mzuri.
Sasa tunataka tuseme hivi, ligi kuu Tanzania bara kuna vilabu 16. Kuna vilabu katika vilabu 16 ukichukua wachezaji 30 ni sawa sawa na wachezaji 480. Mchezaji mwenye thamani kubwa ni Prince Dube. Ana goli 9, ana assist 7. Yaani ukisema mchezaji mwenye thamani anabeba NBC ni Prince Dube. Kwa sababu mchango wa 16, tuambie mchezaji gani mwenye mchango wa bao 16 zaidi ya Dube? Wote wale. Kwa Dube ana brand NBC. Hata leo Singida hapa mnapata faida kucheza na Dube kwa sababu Dube mchezaji mkubwa.
Bwana asanteni sana.
Mbona na hoja? Sio ana magoli 4 saizi, si ndio? Matatu.
Masanza unaenda wapi?
Shukrani.
Unaenda wapi?
Sasa si elimu.
Unaenda wapi? Haya, tuendelee.
Sasa tuendelee sasa. Hapa tupige dozi.
Asante kwasi.
Unasemaje kijana wangu, ushakuja sasa? Na mimi nileka listi. Inawezekana mdogo wangu Simani umechelewa. Tulikuwa tunacheza na chawa wa Simba Sports Club. Simba na machawa wao ligi kuu Tanzania bara. Chawa wa kwanza ni Singida, chawa wa pili ni Azamu, chawa wa tatu ni Namungo, chawa wa nne Tabora, chawa wa tano ni Coastal Union.
Union
Sasa hivi anaenda kucheza na machawa wake. Anaanza kwenda na chawa wake mkubwa sasa hivi ambaye anakutana nani?
ambaye Namungo.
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 Mgunda alikuwa kocha timu gani?
Wa Simba.
Simba. Kagere kwa timu gani?
Simba.
Elasonyoni.
Simba.
Na yule anayefadhili Namungo kwa timu gani?
Basi bora tuishi hapo.
Sikiliza, tunabaki kuwa ni chawa wake.
kwa mwalimu timu ikifanya
Sikiliza basi. Baada ya kumaliza chawa wake yule tarehe 24 ana chawa wake mkubwa Azam hapa KMC. Baada ya Azam ana chawa wake mkubwa tarehe 29 ni nani? Coast. Sisi tunachokifanya leo tumempiga chawa wake.
Union
Ukiangalia katika bodi ya wadhamini ya Singida Black Star, bodi ya wadhamini wajumbe 7 wote wana vinasaba na Simba. Unaelewa? Sasa sisi tumempiga, lazima Simba umie. Na hii ni ishara tosha tunamfunga huyu ili vibaraka wake waone kuwa sisi tunaanza kula nani? Tunakula kuku, yani na mayai ndio kubwa.
yake. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya lakini.
Yaani ukiwa mkubwa unafanya hivi, yani unapiga chawa na chawa mwenyewe. Leo tumempiga chawa, bado chawa mwenyewe tunataka tummalize.
Mmeangamia.
wachambuzi
Piga chawa, tunahitaji mwenye chawa. Unajua kuna tembo yuko juu ya mti. Umeelewa? Tunahitaji kudili ambaye amepandisha tembo. Ndio tunaanza na hao wadogo wadogo hao. Baadaye tunafuata tembo kwani yuko juu. Yaani hizi ni dalili za kuumia. Na sisi tumesema, sasa tumesema tunaongoza ligi. Ikifika mpaka tarehe 8 Machi ndio watajua Yanga kama wao wataongoza. Hii ni uoga, ni fear of known. Wanaogopa kitu ambacho hawakifahamu. Sisi tumesema yoyote ambaye sasa kocha yake atakiamini aje mbele. Huyu ambaye anasema amejificha, Simba tumepiga mara 4. Sasa Simba na Singida nani mzuri?
Nani Singida mzuri.
Hebu mwalimu weka sawa.
Singida mzuri.
Hujajibu swali.
Mwalimu,
Simba tumempiga mara 4 mfululizo, ambao anasema analeta kikosi cha kwanza. Hawa Singida tumepiga mara 2. Ambao tumempiga mara 4 na mara 2, nani bora kwa yako kaida?
Singida mzuri, mimi namjibia huyo.
Ismaili vipi mdogo wangu? Nilimpiga mara 4 mfululizo na nimempiga mara 2, nani mzuri kwa akili ya kawaida?
sasa Singida si ndio umekutana naye msimu huu mwalimu juzi juzi tu.
Anasema Singida tunakutana msimu huu. Tunazungumza hivi, mechi yoyote ya maamuzi. Sio mechi ya kwanza. Na mkaka.
hebu tu
Mmiliki wa Singida si ametajwa katika bodi yao yupo.
Ni nani?
Si Makuku si mmiliki wa Singida na ofisi yao yuko pale. Na bodi zimetajwa, haijui.
Singida Black Stars.
Ndio mwenyewe ametajwa au kuna mtu mwingine? Na sio yule mwanamama ofisa yuko pale au kuna mtu mwingine? Huyo mwingine ni wako wewe, lakini katika structure ya Singida Black Star yupo mwenyekiti wao Makuku, yuko na sio mwanamama, wako na wajumbe wao ambao ngapi? 10 na ngapi? 12 si 14, sio wapo.
Kuna bosi kivuli ambaye pengine watu wanaona kuna kivuli, ndio maana mnahusishwa na Singida na Yanga, kuna mahusiano makubwa sana.
Sasa hiyo umesikia. Sasa hiyo ni hoja yako ambayo sio ya kisayansi. Hoja ya kisayansi lazima iwe tangible, inaonekana. Ukisema kivuli sio kweli. Sisi tawi letu, ndugu yetu wa familia ni Simba. Yaani Simba ndo tawi letu sisi. Yaani ukitaja mtu wa kwanza tawi letu kuu ni Simba.
Ni Simba kweli
Simba anatoka 36 una bavuni kwetu sisi. Simba tumefunga mara nyingi.
sana sana sana,
Simba anatupa vikombe vingi. Yaani mtu wa kwanza, ndugu yetu wa kwanza ni si?
ndio tawi letu hilo Simba. Simba
Yaani Singida ziko mbali kuliko Simba bwana.
Simba mshawahi kumwazima kocha?
kweli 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 kweli,
Nani si nani?
Simba
Simba ndio tawi letu.
Simba?
mshawahi kumchukulia kocha Simba?
Swali zuri sana. So kocha wa makipa wa msimu uliopita yule Mbrazil alikuwa kocha wapi?
Nianze kuwa Simba akaja Yanga.
Si baada ya kuachana, waliachana na Simba kwanza.
Sio kuachana. Sikiza basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Sema Yule Saidi Mzirai aliazima na Yanga
Wewe muuza swali jepesi. Simba ushaye kumwazima kocha? Nimetaja mfano. Sio kuwazima kocha. Sisi hatuazimi, tuna wakubwa tunapola.
Simba Yanga
Unajua kuna kuwazima na tumemtaja kocha wa Simba tumemchukua.
wengi hawajazaliwa hapa, ndio maana wanajua swali kama hayo. Kuna mtu aliuliza swali la zamani hajazaliwa hajui.
Lakini vile vile sio hivyo tu. Sio vile vile tu.
Mzirai aliazima na Yanga Simba.
Relax.
Ah, nimekujibia swali hilo.
Sasa kwa tafsiri yake maana yake ni nini? Simba sisi ni tawi letu, tunaamua tunavyotaka. Jengo la Simba mwaka 71 sisi tumechangia. Uongozi wa Simba mwaka 36 sisi tumechangia. Kwa ukisema sio kocha tu, hata timu yao sisi ndio tumeanzisha 36. Inawezekana hujui mdogo wangu Israeli.
Mwalimu Godi amesema hivi, kwa nini wachambuzi Godi Yanga anauliza, na wewe sijui kama umejiuliza kwa upande wako, kwa nini wachambuzi wanaacha kuichambua Young Africans wanakwenda kuchambua ndoa?
Godi nani? Ah, kuna Mungu.
Lakini pia wanauliza pia kwa nini